Mkaja mbele haraka, mwakilishe mtu tu haraka. Tunaweza ukamwakilisha mtu kazini, wapi, kila mahali unamwakilisha. Ndio, ndio. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu. Huyu mama mpeni kanga, huyu hapa kule pale Yudith atashindwa kujitawala vizuri. Nyanyua mikono yako juu tu, ndio, mikono tu juu, ndio. Zaburi ya 35 Biblia inasema teta nao, yaani Mungu akatete na adui yako anayeteta na wewe dakika hii, saa hii, kuanzia saa 1 ya leo, adui ambaye alikuwa anateta na maisha yako, Bwana anaenda kuteta naye dakika hii. Adui ambaye alikuwa anapigana na familia yako na uchumi wako na kila kitu chako, Bwana anaenda kupigana naye dakika hii ninavyoongea. Nyanyua mikono, usipige makofi, nyanyua tu, nitakuruhusu saa ya kupiga. Nyanyua mikono, ni vyema ukaipokea hiyo nguvu kwa sababu itakusaidia. Nataka nitamke biashara yako iliyofungwa na watu fulani, malaika anaenda mbele yako anafungua hiyo biashara. Kazi ya mikono yako iliyofungwa, malaika anaenda mbele yako anafungua mikono, anafungua huo moyo, anafungua hiyo miguu. Msaidie, ndio, ndio, anafungua, anafungua. Waliosimama mbele ya kazi yako wakaweka ukuta, Bwana anaondoa ukuta. Waliosimama kwenye karama yako, Bwana anaondoa huo ukuta, karama yako inarejea. Msaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Wale wamama na ile familia inayefuga, Bwana ameleta neema. Mfugo wako hautapita kwenye shida tena, kwa kuwa Mungu anaenda kukuinua kileleni sasa. Wateja wako waliokuwa wamepotelea njiani, Bwana anaenda kuwarejesha kuanzia sasa. Sasa nyanyua mikono na puliza pumzi ya uhai kwa ajili ya hicho kitu, na kitaenda kukua kuanzia sasa. 1, 2, 3. Na achilia nguvu ya Mungu kwako mpaka kule nyuma kwa jina la Yesu. Nyanyua mikono, nyanyua mikono tu, nyanyua mikono. Ndio, ndio, angalia, kaa nyuma ya Rosi hapo. Ndio, nyanyua mikono tu, nyanyua mikono tu. Ndio, kaa katika hali ya kupokea, kaa katika hali ya kupokea, kaa katika hali ya kupokea. Biashara zimefunguka, kazi ya mikono yako imekufungukia, mitaji iliyokuwa imepotea, Bwana amekufungulia mlango. Mlango uliokuwa umefungwa umefunguka, uchumi wako umefunguka. Funguka, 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 funguka. Ndio, kila kitu kinafunguka, kila kitu kinafunguka kwa jina la Yesu. Watoto, elimu ya watoto inafunguka, ada kwa ajili ya watoto inafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, funguka, funguka mpaka kwenye nafsi yako, mpaka kwenye nafsi yako. Ndio, ndio, hautakuwa kama ulivyo. Wiki hii ni ya kwako, ya kupaa na kupaishwa na Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, ndio, hakuna mtu wa kuzuia mchumba wako. Mchumba wako aliokuwa amezuiliwa, mchumba wako aliokuwa amewekewa ukuta, wewe dada, wewe kaka, kwa jina la Yesu Kristo, Mungu anaenda kufungua huo mlango kwa jina la Yesu. Ndio. Zaburi ya 35 Biblia inasema, teta nao wanaoteta nami, pigana nao Bwana wanaopigana nami, wanaopigana na kanisa lako.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Ndio. Hichi kipande cha hapa juu, hapa juu, nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Acha tu. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Niangalie. Nyanyua mikono yako. Wahudumu hapo upande wa juu, nyanyua mikono yako. Ndio, nyanyua mikono, niangalie mkono wangu. Baba, katika jina la Yesu, naituma nguvu yako ndani yao sasa kwa ajili ya kufunguka uchumi wao uliokuwa umeharibiwa na adui, kwa jina la Yesu. Nami nasimama kama kuhani mteule, kama kuhani ulioniita kwa ajili ya kazi yako. Baba, ninapuliza nguvu ya uhai ikaingie kwao sasa. Angalia, unaona karama zilizokuwa zimeharibika. No. Ndio. Ndio. Saidia huyo mama katika jina la Yesu Kristo. Natamka kuanzia sasa, anga lako limefunguka, mbingu yako imekufungukia, ardhi yako imefunguka, kila kona pamefunguka katika jina la Yesu. Amen.